Hivi sasa kinachoendelea katika kaunti ya Nakuru pale ni maafisa wa polisi, wale maafisa wa utawala ambao sasa ndio wao wamejitokeza, wanazunguka mitaa na katika baadhi ya sehemu na kuzungumza na jamii mbalimbali, msukumo wao ukiwa mmoja tu, uwepo wa amani na swala la uwiano. Ndio basi hivi sasa moja kwa moja na kupeleka hadi katika kaunti ya Nakuru ambako mwanahabari mwenzangu Victor Ogale anatupasha mengi kuhusiana na swala hili. Pia nampa fursa tupe mahojiano, manake nasikia ni viongozi wa usalama ambao wanaokuja na msukumo kama huu. Victor Ogale.
Na Manzu, kama ulivyosema, ni kweli na kuwa si kawaida kuwaona walinda usalama maeneo mengine, lakini hapa wameamua kujitokeza na kudumisha amani. Itakumbukwa kuwa hivi majuzi kulikuwa na uchaguzi mkuu, na tukiangazia wale ambao walikuwa wapinzani wakuu, kulikuwa na muungano wa NASA na chama cha Jubilee, na hivyo basi mfumo huu chini ya shirika la Hello Kenya pamoja na Peace Corps Kenya wameamua kudumisha amani na wanahusisha pia vijana au wakaazi wa kaunti hii ya Nakuru. Na niko hapa na Daktari Leleruk ambaye ndio kiongozi au ndio msimamizi wa mfumo huu na ataweza kutupasha zaidi. Leleruk, karibu kwenye KTN News. Labda tu tuelezee Peace Corps Kenya inasimamia nini?
Asante. Tukiwa Peace Corps, hii ni kitengo cha askari wa utawala ama ukipenda Administration Police Service, na shughuli zetu ni kueneza amani, kuzingatia amani, sio tu wakati na baada ya uchaguzi, lakini siku zote. So tuko hapa sehemu ya Nakuru, mahali panaitwa Ronda, ambayo ni moja ya vitongoji ya sehemu hii, na tumeunganika na viongozi wa siasa wale ambao wamekuwa mstari wa mbele kuhubiri amani hata kabla ya uchaguzi na baada ya uchaguzi, na tuko na vijana ambao tumekuja tumeshirikiana na wao ili kuweza kueneza amani hasa wakati huu ambapo uchaguzi umeisha na inafaa kutangamana. Na kwa hivyo tumekuja leo hapa na madhumuni ya exercise ya leo ni kwamba tutaendelea kuhubiri amani na utangamano katika jamii zote bila kujalisha dini ama kabila ama upande wa siasa, mrengo wa siasa. Na kwa hivyo hapa Nakuru, sehemu hii ya Ronda ambayo ni moja ya vitongoji, imekuwa mstari wa mbele katika kuhubiri amani. So kwa sasa hivi punde tutaanza na ule matembezi ya amani ama peace march ambapo tutaendelea kuchora barabara, kuweka maandishi ambayo ni ya kueneza amani. Na kilele cha siku ya leo ni mchezo msakato wa boli baina ya wale wafuasi wa NASA na wafuasi wa Jubilee, ikiongozwa na viongozi wetu wa siasa MCS ambao wako hapa pamoja na sisi. Na kwa hivyo tumefurahia hapa Ronda, na tutaenda pia sehemu zingine kama Kisulisuli, kule Kivumbini na sehemu ile nyingine ya Nakuru East.
Sasa wacha nizungumze naye mwakilishi wa wodi wa eneo hili ambapo tulipo, ambapo ni Ronda. Labda tuelezee unajihisi vipi shughuli kama hii imeletwa hapa kwako kwenye wodi yako ya Ronda, na pongezi sana katika kushinda kura. Labda tuelezee tu.
Asanti, nashukuru sana kwanza wakazi wa Ronda kwa kuweza kunipigia kura na kuweza kunipa kura mingi sana na kuweza kudumisha amani wakati wa uchaguzi. Na sema ni asanti sana. Sisi tunaishi makabila mengi hapa Ronda, tuna wengi, tuna watu wa NASA, tuna watu wa Jubilee na wote ni watu wetu, na tunawashukuru sana kwa wakati huu ambao wameweza kukaa na amani na umoja.
Sasa kuna mheshimiwa hapa wa wodi ya Kivumbini, Wilba. Wilba, nakumbuka tulikuwa na wewe wakati kampeni zilianza kama miezi mbili kabla ya mwezi Agosti. Wakati ulipokuwa unafanya kampeni pia ulikuwa unaelezea watu ujumbe wa amani. Labda leo unaona kidogo tutavuna matunda yale ambayo ulikuwa umeanza.
Kwanza nashukuru kwa watu wa KTN kwa kukuja kutuletea kuleta mambo ya peace, amani, na sehemu ya Ronda, Kivumbini na sehemu ya Flamingo ndio ziliathirika sana wakati wa machafuko ya 207 208. Ndio kwa maana tulionelea tuanzie hapa tukiwa na waheshimiwa wenzangu, tuhubiri amani. Tumekuwa tukifanya kampeni zetu tukisema ni amani, ni amani. So hii mwendo ambao tunaanza ama hii peace walk, tunaenda tukihubiri amani, tukuelimisha mambo ya amani na umuhimu wa amani kila mahali tukienda, kwa sababu sisi ni wana Kenya, na hata baada ya uchaguzi ni amani itafanya uishi vizuri kwa nyumba yako. Unaweza kuwa na pesa lakini bila amani hauwezi kitu chochote. Ndio tunazidi kuwahimiza amani, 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 kabila ni Kenya, amani, amani, kabila ni Kenya.
Kuna mheshimiwa hapa wa mwisho, naona ashabadilisha sare, sijui kama ataenda kucheza soka ama atakimbia, labda tueleze.
Kwa majina ni Kiragu Edi, kijana amezaliwa mtaa wa Kimathi Estate, naweza kuchaguliwa kwa tikiti ya Jubilee Flamingo Ward. Ya kwanza ni kusema asanti kwa Peace Corps kwa kuweza kujitolea na kuja kuungana nasi tuweze kuensure that kuna amani in Nakuru Town East na Nakuru Town West yote. Ya kwanza ni kusema tu asanti kwa muungano wa NASA kwa njia ambao waliamua kupitia ya kwenda kotini, sababu vita barabarani haitasaidia, na najua kwa kweli koti itaamua mshindi ni nani, na mshindi wa ule ule ambaye atatangazwa ndio atakuwa wetu. Mimi kama kijana ni jukumu langu kuensure that watu wetu wanafurahia Kenya hii ambao walizaliwa, na ya kwanza inaanza na that peace, na tunasema peace start with a smile. Lazima ukuwe na tabasamu ukisalamia ndugu yako, either ni wa NASA ama ni Jubilee. That's why today tutakuwa pale na a game, a big match ambayo itakuwa ni wana Jubilee na wana NASA, kuensure that in Nakuru Town East hakuna mambo ya NASA ama Jubilee. Asante.
Na Manzu, umepata kuyasikia kutoka kwa baadhi ya viongozi ambao au wahusika wadau katika shughuli hii ya leo hapa kaunti ya Nakuru ya kuhakikisha kuwa wamedumisha amani ambayo ni chini ya mfumo wa Hello Kenyan na Peace Corps Kenya ambayo inahusisha askari wa utawala wa Administration Police. Na kwa sasa tunataka tuelekee pale uwanjani kidogo tuone vijana wakinengua viuno wakitifua kivumbi, mechi ikiwa ni dhidi ya wafuasi wa NASA na wale wa chama cha Jubilee. Manzu.
Naam, kabla sija